Inakuwaje?
Poa, inakuwaje?
Fresh sana. The way uko hapa nominated kwenye Dafesta na tayari umeshatimba hapa, lakini tungehitaji kujua machache tu kutokana na the way Dafesta unavyoiona hapa kwa uwezo wako, au labda niseme kwa muono wako, unaonaje shauku la Dafesta leo?
Ni vizuri tu kwa sababu unajua maandalizi yalichukua muda na naona kila mtu yuko tayari, kila mtu yani yupo ready kwa ajili ya kukisanua akienda kule mbele za watu.
Okay, kipi unachokitegemea kwenye tunzo za leo labda?
Naam?
Kipi unachokitegemea kwenye tunzo za leo?
Nachokitegemea tunzo za leo, kwanza siku zote unapowania kitu lazima utakuwa na matumaini tu ya kuninilia, ya kutosua, yani ya kupata tunzo. Hivyo kupata tunzo na kutokupata tunzo, yani mimi nipo radhi, yani matokeo yote, kwa sababu mwisho wa siku hichi kitu nilikiongea kule, sijui kulikuwa na mshikaji gani nilikuwa nafanya interview, nikamwambia hata nikiomba sasa hivi it's too late, you know, anatakiwa uanze kuomba mapema sana, kwa sababu siwezi kwenda, maombi yangu haiwezi kwenda kubadili jina au majina ambayo ipo kule kwenye zile tunzo. Kwa matokeo yote ambayo yatatokea tutakabiliana nayo, lakini matumaini ndio yeye.
Okay, lakini the way unavyowekwa kwenye nominated kwa upande wako labda unajisikiaje, na ukiangalia uwezo wako labda na kuna wanaoachwa wewe unabahatika kuwekwa kule, unajisikiaje hasa?
Mimi najisikia vizuri. Kitu kingine, unajua mimi natisha, unajua. Ya, mimi natisha kwa sababu mwaka jana mimi nilibeba tunzo. Kwa mwaka huu mimi natumaini tutaweza kubeba tunzo nyingine, lakini pia wapo wengi, lakini mimi sidhani kama kuwa wengi wao kuwa wengi au wasanii kuwa wengi nominated, alafu mimi nipo kwenye kipengele kimoja, ni kile ambacho kinaweza kunifanya mimi nisiamini kwamba nitaweza kutosua. Na matumaini ya kushinda, lakini hata kama hatukushinda mwakani tunaweza kushinda. Kwa nini isiwezekane? Inawezekana. Yeah.
Okay, lakini nafikiri hapa mmekutana wasanii wengi, lakini labda kuna wengine ambao ulikuwa hujaonana nao bado, lakini pia kwenye contact nao labda ulikuwa upo kabisa kuwasiliana nao kwa njia yoyote ile, lakini kwa leo mmekuja kukutana hapa kwenye Dafesta. Umeshazungukia contact gani au umeshafanya contact gani na wasanii wenzio ili kufanya kazi kwa pamoja?
Unajua nishaona watu wengi sana hapa. Niliona kina Bin Justin, nishampongeza kwa kufungua TV kwa sababu nili release ngoma kama siku 4 zilizopita, nikaona TV yake na ni mention na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni jambo la kusupporti. Anawaza sana, anawaza mbali. Na unajua mtu anapokuwa anafanya kitu chake, lakini pia bado ana ule moyo wa kuwasaidia watu wengine kupitia mambo mengine ya kwake ambayo anahusika nayo. Ni jambo kubwa sana, kwa hiyo naweza kumpongeza na wengine wengi hapa, ila kusema tu kwamba sijui nilichukua contact za watu wengine, sijui tunaweza kufanya collab hivyo bado, lakini inawezekana, bado tupo hapa, so yeah.
Okay, lakini nilivyokuwa kando hapo kidogo nilisikia kuna mshikaji fulani kasema eti hapa wasanii wote kila mtu anajionaga mimi nikianzisha kufanya jambo langu kwa mwenzangu labda nitaonekana najipendekeza. Sijui labda hilo lipo kwa upande wako pia, labda uko unajisikia ukimwomba mtu contact msanii mwenzako labda mfanye kazi atajisikia kama wewe umejipendekeza kwake, labda ndio maana kinatuma una sita kufuata utaratibu wa kupata contact zake ili kufanya kazi zao.
Hapana, hapana, kwa upande wangu mimi sio hivyo, kwa sababu kuna watu ambao wanahusika kwenda kuongea na mtu kwamba mimi nataka collab, lakini sio kwa sababu tu nimemuona mtu backstage ndo nitasema nifanye naye collab. No, itabidi kwanza ni pay attention kwenye kazi zake, huyu mtu tukifanya naye kazi atanipeleka kwa namna moja au nyingine hivyo. Kwa ikitokea kuna mtu ambaye labda mimi niliona unyama wake ni mwingi sana na tunaweza kuchanganya na wa kwangu, kwa basi hivyo nitaenda kuongea na watu husika then watamfuata kama itawezekana, then tunafanya hivyo.
Okay, lakini tukiachana na kazi tu, the way mnavyoishi hapa, labda kwa muda mchache ambao mmeonana hapa, kuna kitu gani ambacho mmejifunza kupitia wasanii wenzako?
Mimi nimejifunza kwamba sio vizuri kulichukulia jambo ambalo, yani sio vizuri kulichukulia kila jambo poa. Kwa sababu naona maandalizi, watu wengi wametupia nini hivyo, wamejitengeneza, wanaonekana vizuri, wanapendeza. Sasa labda mimi ningechukulia sana poa, sana mimi ningechekwa na vitu kama hivyo. So yeah, mimi najaribu nifanye kitu ambacho labda kinaweza kuwa zaidi ya mtu mwingine au tukamatch. So yeah, it's good.
Okay, basi tunasubiria tuone tukio zako, tuone utafanya nini kwenye stage na and then tutakufuata tena baadaye.
Asante, mimi nashukuru sana. Nashukuru sana Moz Public TV, mnatisha.
Asante sana brother.